So guys, this goes to my Gen Z. This goes to those Gen Z, those who are called themselves Gen Z, wale ambao wanajiita ma Gen Z. Mimi pia ni Gen Z mzee, ni Gen Z ambaye nimezeeka. Sasa acheni niongee kizee kuhusiana na nyinyi. Mimi mwanzo ningependa kama itawezekana, hii maandamano ambayo tunaita maandamano ya Gen Z kutoa Ruto kwenye State House, tuanze kuikomesha ama tuanze kuipunguza, ama ikiwezekana kwa sasa tuistopishe hii mambo ya Thursday na Tuesday, tuanze kuistopisha kidogo. Kwa sababu gani nasema hivi? Na si kwa ubaya, na si kwa tunamaanisha kwamba I love the guy ama napenda rais, no. Nasema hivi kwa sababu there are some people ambao wamechukulia advantage. Kuna watu ambao wamechukulia advantage ya maandamano na sasa wanasababisha vitu ambavyo vinaonekana kama huu msimamo wa Gen Z ambao ulikuwa umeanza ni kama ni msimamo wa ukora. Sasa tunataka kuthibitisha ama tunataka kuhakikisha ya kwamba yale maneno ambayo alisemwa na Ruto ni ya ukweli. Maneno gani? Yale ambayo kwa yasema kwamba Gen Z ni wakora, ndio maana wakaenda wakachoma State House. Gen Z ni wakora, ndio maana wakaenda wakafanya hivi na hivi. Gen Z ni wakora, maana ile siku haikuwa maandamano, ilikuwa tu ni vita. Guys, nafikiri sahihi kama tutasikizana sote kwa pamoja. Mimi ndo nimeanza kwa sababu watu wengi wanaogopa kusema vitu kama hivi, kwa sababu wakisema some of them channel zao zinafungwa kwa sababu watu wanawaandama, wanareport. Some of them tumeona kina KRG, kuma those people wale walikuwa wanasema kwamba finance bill iko sawa, watu waikubali, but me I don't say that finance bill iko sawa. Kitu ambacho nasema ni kwamba sahi ikiwezekana, let's take at least 2 weeks to 2, 3 weeks, hii story tuziache kabisa za maandamano. Sasa tuandamane tu kwenye mitandao, let's criticize just on the media, kwa platform, mambo ya TikTok hayo, Instagram, Twitter huko. Kwa sababu gani nasema hivi? Narejelea tena, kwa sababu kuna watu ambao wamechukulia advantage na wanaharibu CV ile ambayo ilikuwa imewekwa, kwa sababu kufikia sahii kila mtu Kenya, wale washupavu, hata nchi za nje zilikuwa zinakubali ya kwamba maGen Z kutoka Kenya wanafanya kitu ambacho kinasifika ama wanafanya kitu ambacho kimekubalika na kila mtu, kuonyesha kwamba those people are very strong and they can do thing to change their government to the way the government is conducting themselves. Nafikiri tulifanya kitu kizuri kama Gen Z. Mimi kama Gen Z mzee, nafikiri wale Gen Z vijana walifanya kitu kizuri kumhamasisha mpaka Rais Ruto ule mswada aliokuwa nao ikabidi akageuzania, akasemaje, mswada ufifie. Sasa hii nimeona mpaka leo maGen Z wanaingia barabarani na kusema kwamba huyu jamaa atoke nje ya State House, yani asikuwe rais tena. Ni kitu mzuri pia, mi natamani sana tuwe tuko na ule uwezo wa kwenda kila siku barabarani tukisema huyu jamaa hatumtaki, hatumtaki, we don't need this guy again anymore. Lakini sasa kuna baadhi ya watu ambao watasema Gen Z wanaingilia kwenye hii maandamano na kufanya vitu ambavyo si sahihi. Mtu atendaje kwenye duka la mtu mwenzake? Labda ile duka yule mtu labda ni mzazi wa Gen Z mwenzetu ambaye labda hana hatia, ambaye labda hata yule mwenye ile duka labda naye pia hampendi Ruto, yule pia yamkashifu Ruto, alafu maskini tunaenda tunamvunjia, tunachukua vitu vyake tunamwibia. Unapata watu ambao wanajiita ma Gen Z, najua ni kujiita, lakini they are not Gen Z for real. Wanaenda maskani, wanachukua visu, wanadunga wenzao visu, kuwapokonya simu. Mombasa guys, hao ni watu ambao wanatoka Mombasa, sehemu fulani inaitwa Kibokoni. Unachukua kisu unamtishia mwenzako, unamwambia nipe hivi, kama hutanipa nitakudunga kisu. Unaona, so vitu kama hivyo unaona vinaingilia na in a way that mpaka tunaonekana sisi kama maGen Z sasa tunaonekana. So after hizi wiki ambazo tumesema tupumzike, at least tukisharudi tutakuwa tumejua jinsi gani ambavyo sisi kama maGen Z ama wale waandamanaji wa haki, jinsi gani watakabiliana na hawa watu ambao wanakuja kuharibia haya maandamano. Tutakuwa tumejua, tutakuwa tunajua kabisa ni jinsi gani tutawajua hawa watu ambao wanakuja wanaharibu, kwa sababu kuna wale watu ambao wanakuja kazi yao tu hao ni kuharibu ili CV ionekane mbaya. Hatujajua kama ni watu ambao wametumwa na kina nani, kwa sababu we can say this, kumbe ni watu ambao wametumwa na serikali ama baadhi ya watu kwenye serikali wamewatuma makusudi ili waingie mtaani wafanye vituko ama waharibu ama wapige wenzao ama waue wenzao makusudi, alafu baadaye ionekane kambe kama yale maandamano sio ya haki ama yale maandamano sio sahihi, ili watu wa makanisani, wa misikitini, wakubwa wa maleaders waje kwa pamoja na waje waseme ya kwamba vijana msiandamane kwa sababu sahihi kuna ukora, ama ionekane vile ndio, ili kesho ukisikia kuna maandamano mahali watu waanze kuwa na uoga na wewe watasema nikienda huko kuna watu ambao wataniibia ama kuna watu ambao watanifanyia hivi na hivi na hivi na hivi, ama iwe ni way that wale wanabiashara Waweze kuambia watoto wao ya kwamba msiende maandamano kwa sababu maandamano si ya haki na maandamano yanafanya vitu fulani na fulani na fulani vinatuharibikia. So kuna vitu vingi na ajenda nyingi ambazo ziko chini ya maji kuhusiana na maandamano. So kwa ufupi tu, tusiendelee hivi. These guys will take advantage of killing us without any reason, kwa sababu watasema kwamba yule alikuwa anafanya hivi na hivi ndio maana tukashoot, yule alikuwa anafanya hivi na hivi ndio maana tukashoot. Saa juzi rais amewekwa kwenye mkutano akaulizwa kwa nini watu walikuwa wanauliwa na polisi. Unajua swali gani amejibu? Rais amesema kwamba wale watu wenyewe walikuwa wanafanya nini? Wanapokonya mabunduki polisi, wakichukua mabunduki wakishoot wenzao. Just imagine how cheeky the response iliyokuwa na hiyo. Tutakuwa tumeisababisha sisi wenyewe. Kwa sababu gani? Tumelazimisha kwenda yale maandamano wakati wajua wazi kabisa kwa yale maandamano kati yetu, baadhi yetu kuna watu ambao wako against us. They are not going outside there kuandamana kwa sababu ya maisha ilivyo, wanaenda kule ili wajifaidishe wenyewe kupitia njia za haramu. Watu ambao, kwa sababu mwandamanaji kamili yule ambaye anaandamana kwa sababu maisha magumu, jambo la kwanza, huwezi beba kisu, huwezi beba chupa, sio atakupiga mtu. Mwandamanaji kamili kabisa, kitu ambacho utakuwa nacho ambacho kikionekana hata polisi itakuwa ngumu kushoot, chupa ya maji, water, drinking water. Nataka kunywa maji, maybe you'll be shouting you need water to drink. Umeshika lile bango lako lile, "Ruto must go." It's okay, it's understandable, eh? Let's say like umeshika matawi yale, umeshika matawi, wapiga matawi juu kwa juu, matawi, branches zile za miti zile, eh? Unaimba, hata kama ni kuimba matusi, astaghfirullah, Mwenyezi Mungu atusamehe, tusiimbe matusi tena, lakini unaimba kutoa sauti na wedha, tunasema huyo rais hatumtaki, hatumtaki, ile inaeleweka. Lakini ikifikia time mazee, tunapiga mtu mwenzetu ambaye pia anaandamana, anashikiwa kisu. Hiyo video siwezi nikaweka hapa. Niliona video Mombasa Kibokoni, jamaa anashikiwa kisu tena mzunguko na watu karibu wanne watano, just because ni maandamano. Alafu nyingine nimeona kuna watu wanaiba mafridge kwa supermarket mpaka supermarket inachomwa. That was Nakuru, supermarket inachomwa na polisi yuko hapo anachukua video. Polisi anachukua video vile vitu vinaendelea, hata act. Sasa tutakuja tena hapa tutaanza kulaumu, tutasema polisi hatake action. Lakini tukisema polisi hatake action, je, ile action ikiwa taken by that police, yule polisi akishachukua hiyo action, tutakubaliana na ile action ambayo polisi ataichukua? Kwa sababu polisi atashoot. Polisi wa Kenya tabia zao twazijua sisi, akili zao, wengine wao wengi, baadhi yao akili zao ziko wapi? Watashoot na live bullet, mtu atafariki, tutakuja tutalaumu tena. So nafikiri tupunguzeni, ama ikiwezekana tuacheni kwa muda, ili tuanze kutafuta kutaswini, tujue tukisharudi kwa maandamano, hawa watu ambao wanatuharibia maandamano tutapambana nao vipi mwanzo, before tumfikie yule mtu kule State House. Hawa hapa chini ya maji ambao wanatuharibia tutaandamana nao vipi? Tutawaharibia vipi? Kwa sababu najua wazi kabisa mwandamanaji kamili ukimwona anakuwa na vurugu, basi ujue polisi amevuruga. Lakini mwandamanaji ambaye anaandamana wenzake ama anawadhuru wenzake ambao wanaandamana, huyo si mwandamanaji, huyo ni mtu ambaye amekuja haribu amani. Na siku zote mtu kama huyo hatufai kumweka, tunafaa tudeal naye vile vile ambavyo amekuja naye. Tafute njia ambayo, na nyinyi polisi, you guys who are policemen, you are there to protect us, ama you are there to protect those properties of human beings ambao wanaishi Kenya, those citizens. Sasa na nyinyi, kwa nini mwende mkaue watu ambao wana protest kwa amani, lakini ikijafika wakati wa watu ambao wanafanya nini hiyo kudemonstrate, wakivunja maduka, where were you by that time? Nyinyi polisi mlikuwa wapi? Because you supposed to be there. Mwajua wazi kabisa kwamba on Tuesdays kuna maandamano ya Gen Z. Be available, protect these guys, wafikieni at least muzuie hizo vitu ambao kama unajua kabisa huyu ana tabia kunavunja ama huyu atanavunja. Umemwona mtu anashika kisu, umemwona mtu anashika jipanga, umemwona mtu anashika kitu ambacho chenda, deal with that person. Lakini kuna mtu anashika bango "Ruto must go" na mshoot chini, for what purpose? Wale ambao unafaa kuwa shoot, you don't shoot them. Those you are not supposed to shoot, it's when you are shooting them. Sio sawa sawa. Sasa imefika time, it's a blaming game ndio imefikia sasa hii. Let's be clever, Gen Z. Ma Gen Z wakuwe clever, guys, be clever. Usikubali kubeba ujinga. It is what it is, guys, and this KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.